Allahumma sil thawaba ilayhim, Allahumma sil thawaba ilayhim, Allahumma sil thawaba ila bi binti Qasim, Allahumma ighfir laha warhamha wa fil janna. Allahumma sil thawaba ila bi Maryam Makoko, Allahumma sil thawaba, Allahumma ighfir laha fil janna. Allahumma sil thawaba ila Abdul Karim Haji Musa Jamadar, Allahumma sil thawaba ila bi Aza, Allahumma ighfir laha fil janna.
اللهم اغفر له اللهم اغفر لها وارحمها في الجنة.
Allahumma thawaba ila bi Shumbana binti Champweta, Allahumma sil thawaba ila bi Kaya binti Umar Baliwena.
اللهم اغفر لها اللهم اغفر لها وارحمها.
Allahumma sil thawaba ila bi Mwanzige binti Khamisi Ibrahim.
اللهم اغفر لها
Allahumma sil thawaba ila bi Kaundime binti Haidar Mangapi.
اللهم اغفر لها.
Allahumma sil thawaba ilayhim, Allahumma sil thawaba ilayhim. Na kila aliyehudhuria ataje mauti wake anaowakumbuka, wataje kimya kimya kwa baraka ya kisomo hiki cha Qur'ani, tahalili, sala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumewakumbuka wazee wetu kuwataja baadhi yao, nasisitiza baadhi yao katika waliopigania uhuru ni wengi, lakini hao ni wachache tumewapata kupitia wazee wetu na ndugu zetu niliowataja, na mzee Mohamed Said, kina Ustadhi Ababi, kina Bwana Jidawi, kina Abu, wametupa baadhi ya majina haya, na sisi badala ya kuwa tunalalamika wazee wetu hawakumbukwe, wataji, sisi tunataka tuondoke kwenye mpango wa kulalamika. Sasa ni kuenda kwa vitendo. Kila ikifika tarehe kama hizi tunawarehemu. Na wito wangu ni BAKWATA mkoa wa Mwanza, misikiti yote kesho tarehe 9, kila msikiti unaojitambua uwakumbuke hao wazee, uwataje na uwaombee Mungu. Haya, kila mmoja aliyehudhuria katika hafla hii awataje mauti wake kimya kimya. Tunatoa dakika moja, wataje wazazi wako, baba zako, mama zako, walimu waliokusomesha Qur'ani, na wale mnaowakumbuka waliofanya makubwa katika mji wetu wa Magu, wakafanya makubwa katika mkoa wetu wa Mwanza, wakafanya makubwa kwenye kanda yetu ya Ziwa. Na haya tumearithi kwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ameanzisha dua ya kuombea mashekhe wa East Africa, Afrika Mashariki. Kwa na sisi tumepokea ile, huu unaenda mwaka wa tatu, lakini mwaka huu tumemuiga hasa yeye Sheikh Abubakar bin Zubair Mufti kuwataja watu waliopigania uhuru na kuwaombea Mungu. Badala tumekaa kimya hatuwataji hatuwakumbuki, basi tumeona tupate fursa kama hii kuwataja na kuwakumbuka. Kila mmoja ataje mauti wake. Allahumma sil thawaba ilayhim, Allahumma sil thawaba ilayhim, Allahumma sil thawaba ilayhim, Allahumma ghfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Msafiri khitimisha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. استجب منا الدعوات يا من يقبل توبة عن عباده ويعفو عن السيئات. اغفر لنا ما مضى وما هو آت برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, na nakushukuru wewe pia kakangu kwa kumbukumbu, kwa kunikumbuka mimi dada yako, kwa yote yanayotokea kuhusu wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa kusema kweli, mimi nawapongeza sana BAKWATA Mwanza. Haya mambo nafikiri kwa mara ya mwisho aliniuliza kaka mmoja anaitwa Abdurahim nani sijui wa CCM, kada wa CCM, kwamba ati Mwajame baba yako alimnunulia Nyerere alimnunulia baba yako gari. Mimi nikakana, nikamweleza jinsi hali ilivyo halisi ilivyo. Sema baba hakuwa hata siku moja kununuliwa gari na Nyerere, bali baba yetu sisi mzee Dosa ndio aliwahi kutoa gari yake. Amewahi kutoa gari yake Morris Maina, ambayo ina kibanda unafunga na kufungua. Sisi wakati tukiwa wadogo ndio tulikuwa tunatembeza tukiwa wadogo, kama kwenda kwenye sikukuu tulipokuwa wadogo. Baadaye mzee Dosa marehemu ndio akampa Nyerere. Kwa hiyo hiyo nanikumbuka. Alafu Land Rover yake mpya kabisa ndio ilikuwa inazunguka kwa kumsaidia Nyerere. Na kuna baba mmoja alikuwa anaitwa driver yake Shabani Chuma, marehemu Shabani Chuma ndio alikuwa driver wa kwanza watano wa mzee Nyerere, baada baba kuzunguka naye Nyerere, hawana kitu chochote, hawana mbele hawana nyuma, mpaka akapata gari, dereva kawa Shabani Uswa Chuma walikuwa namuita. Baba alikuwa kijana akapumzika, lakini kwa kusema ule kweli nikamwambia baba Nyerere hajawahi kumpa baba yetu, na ndio maana familia ya Nyerere haiwezi kusema kitu chochote kuhusu familia ya Dosa. Sasa tu kwa haya kakaangu, ninakushukuru sana. Maana mimi kwa kusema kwa I'm not interested kabisa kabisa kusikiza habari zozote, na hasa kishafika wakati huu Disemba hii wanakaa kimya. Na baadaye nikamjibu huyo kaka Abdurahimu, ambao mimi pia ni shemeji yangu kwa mzee Ashuri Ali Abbas, ni jamaa yao katika familia. Nikasema hivi, Chama cha Mapinduzi ni chama chetu, chama tunakipenda na ndicho kimeanza TANU mpaka ikazaliwa Mapinduzi. Lakini wale wote waasisi wote hapa Dar es Salaam na huko mikoani siwajui, lakini wale 27 walioanzisha hapa, sidhani kama kuna watu wanafanywa mema, hakuna, sidhani. Baki nasema basi kitu kidogo tu mmewashinda kuwafanyia kumbukumbu kila kitu. Nyerere wakati Nyerere aliungana na hawa watu wa Dar es Salaam, mimi wala siogopi kakaangu kusema, mradi simtukane mtu, lakini kwa kusema ukweli, roho saa nyingine nikiangalia watu wa CCM naona kama vile saa sana kwamba ni watu wa tamaa tu, na ndio maana kichama kinalegalega, kina mabakata, ni tabaka, sababu watu wote wako katika pesa, hawako katika ile imani ya hofu ya Mwenyezi Mungu, tusaidie hiki, tufanye hiki kama wazazi wetu walivyofanya, walijitolea muhanga. Naona ndio nikasema jamani, hata basi kuwasomea hitma, nilitamka hiyo kwenye mtandao, hata basi hao waasisi wa Tanzania wa nani wa Dar es Salaam na mikoani waliofanya kazi hii, hata kuwasomea hitma. Na kuna wengine mpaka sasa hivi wako hai maskini, maisha yao duni, nyumba kuishi hawana, nyumba mbovu, watoto wao wengine wamekufa, vijukuu vimekufa, wamebaki wao. Hawafikiri, wanafikiri hao waliofanya kazi maofisini, msitu wamefika kina mzee Dosa na wenzake wote mikoani huko. Leo msitu umefyafekwa, nyumba zimejengwa, wamekaa maofisi, wao ndio wanaofaidi. Na wakifa kwa kishujaa, sijui ndio wanakufa kwa kivipi, familia yao inatunzwa, wanajengwa majumba, wanapewa magari ya kusafiria. Kweli yani sangine ndio kusema kama ubinadamu kazi. Mtu tenda mema, usingoje shukurani kwa mwanadamu. Kakaangu, utende mema, ungoje kesho kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atakulipa. Babangu nakumbuka aliniambia mzee Dosa kwamba hivi, mimi nimetoa mkono wa kulia, wa kushoto haukuwa na habari. Na ndio maana utakuta picha nyingi mzee Dosa alikuwa hapendi kujitokeza. Hana kimbelembele marehemu babangu hata kidogo. Hata kidogo. Yeye hakutaka na mimi nakwambia ukitoa mkono wa kulia mkono wa kushoto usio na habari. Na kawasaidia sana watu waliokuwa ndani katika kutega nini kuhujumu uchumi. Na wakumbuka baba kawasaidia. Na kuna wakumbuka kina Makame Rashid walitaka kufukuzwa kwa ajili ya fitna katika kazi. Lakini Makamu Rashid leo Mwenyezi Mungu amrehemu, na yeye anasema Mwajame, wewe utakuwa dadangu mpaka mwisho wa mauti wetu. Na kweli baba alipokufa alitake pati kubwa sana baba. Tangu mgonjwa naumwa, nampigia simu naambia baba hali yake mbaya, nakuja Mlandizi, tunampeka hospitali mpaka umauti. Siku hiyo tumekwenda umauti umemkuta. Kuna watu wanakumbuka fadhila. Makame Rashid amekumbuka fadhila, anasema ilikuwa afukuzwe kazi na Nyerere, lakini baba alimpiga kia kifua. Na kuna wengine wengi kawatoa ndani. Mimi vitu vingi na video kakangu, basi nabaki kutizama tu.
Leo hii sisi tunafanya mabaya. Shamba letu la Mlandizi lile ambao Nyerere na watu wake wote walikuwa wanajificha kwenye maandaki wakati kabla ya uhuru. Leo hii kakaangu, tumedhulumiwa. Tumedhulumiwa na serikali. Wanajua kwa sababu kwamba serikali imechukua shamba limewapa wanakijiji kweli. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa na rehema zake, nyumba ya baba hata kivunja msingi utakuta zege liko pale chini na nguzo imebakia moja. Vitu vyote ameiba, nguzo imebakia moja, hawakuweza kuitoa. Kama ushahidi fil dunia wal akhira ile nguzo. Leo hii anaambia mzee Dosa hati hakuwa na shamba, shamba lake eka 7. Kasema laiti wangekuwa wanajua babangu wala usingemsema hivi. Mimi nakwambia tumedhulumiwa. Sasa mimi kwa sababu hivi kakangu naumwa kutembea siwezi. Mguu wangu huu hata ukija kuona nikikupigia picha kakangu utanionea huruma. Utanionea huruma. Hakuna mtu aliofanywa mabaya kama mzee Dosa katika Chama cha Mapinduzi. Hakuna. Wengi wamefanywa, lakini mzee Dosa babangu kafanywa mabaya sana. Nikikwambia kuna wakati enzi ya nani hii ya Kikwete au nani Mwinyi sikumbuki, waasisi watano walikuwa wanalipwa familia zao, aidha wamekufa au kwa hai, walikuwa wanapewa, walikuwa wanalipwa kila mwaka, kila ikifika Disemba wanalipwa milioni 5 5. Mimi nakumbuka mara ya mwisho alikuwa Mnauye ndio alikuwa sijui ndio alikuwa ndo mshauri, sio wakati alikuwa Nyerere, alikuwa nani, alikuwa Mwinyi kama sikosei, ndio alikuwa ndo rais wakati huo. Hiyo ndo ilikuwa ndo mara ya kwanza na ya mwisho hizo milioni 5, na alichukua yule marehemu mama yetu akufikia, na hatukujua. Baadaye ndio tukapata habari kwamba watu wa CCM wale waasisi walikuwa wanapewa pesa kwa kila mwaka. Lakini kwa upande wa Dossa Aziz alipewa yule mama kwa mara ya mwisho kabla hajafa yule mama milioni 5. Tulivyopata habari kumuuliza yule mama marehemu, naye iko mbele yake, akasema mimi ndio mke wa Dossa Aziz. Ala, sio familia, sio watoto wa Dossa na mkewe. Mimi dadangu akataka kuhamaki, nikamwambia no, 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 usihamaki. Usihamaki hivi vitu. Yeye mama kakuta baba yetu tu. Katu sisi katuzaa hatukumfaidi baba yetu tulivyokuwa vijana. Kutwa iko kwenye pika pika ya kutafuta uhuru wa Tanzania, wa Tanganyika. Baba yetu hatukumfaidi, haki ya Mungu kakangu, hatukumfaidi hata kidogo baba. Hatukumfaidi. Saa zote mikutano, mara Bagamoyo, mara sijui wapi, mara sijui kampeka Nyerere, sijui kwa mikoani, sijui vipi. Mpaka kwenye kijiji cha Ujamaa na nyumba yake yote, nyumba kubwa ya kifahari ilikuwa porini, nyumba ya vigae wamemvunjia. Baba anarudi anakuta peupe. Gazeti la Heko nalo ushahidi mpaka leo. Baba alikuwa analalamika serikali ya Tanzania, kwa nini hamjanilipa haki yangu? Na Nyerere alizungumza kabisa, akamwambia Gertrude Mongella, wale wote walioharibiwa mashamba yao na Dossa kavunjiwa nyumba yao walipwe. Wallahi Gertrude Mongella anakwenda na pesa za baba yetu, na wengine kama wamelipwa wenzetu hatujui, lakini nazungumza kwa upande wa babangu mimi mzazi Mzee Dossa hakulipwa. Na nakushukuru ulivyomwita mzee na ulivyomwita Jafar. Kataka kuzungumza Jafar akasema usizungumze, atuzungumze kwanza uhusiano tu wa baba yako na nani na Kambarage. Basi tukasema hao mengine tutazungumza baadaye. Alafu kwanza ninajiuliza hata nitazungumza dunia itasikia ndio iwe nini? Babangu atarudi tena? Hawezi kurudi. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa ujasiri tu. Mimi naona wanajihangaisha. Mali hizi tutaziacha, tutakuwa sisi na sanda yetu tu. Lakini kwa mwenye kujua atamsomea babangu dua, atamsomea hitima. Sio babangu peke yake, wale wote walionekana wakifanya kutafuta uhuru wa nchi kama hawa watu wa BAKWATA wanavyosema, wapo wengine bado wako hai na wanasikitika.
Juzi juzi akijomba nasikia toba bila shuhuda, ulikwenda kwa Halima wa Bibi Titu. Walikwenda, walipelekwa kwa Halima Bibi Titu, na sisi hatuko mbali sana. Yakafanyiwa sijui ndio kumbukumbu wa Bibi Titu sijui kitu gani huko. Mtu anakuja kuna magamba, mimi wala sina shida nao hawa watu wa CCM, wala sina shida nao. Hao sio ndugu zetu. Wao wameshachuma, wameshapata, waache tu, maisha yataendelea tu. Kwa sababu wewe utaiba, utanyang'anya, utadhulumu, utapavivyo ndugu zako, mwisho wa siku unakwenda wapi? Unarudi tena kwa Mwenyezi Mungu. Wema wako, amali yako ndio itakufisha kesho akhera vizuri. Hicho tu. Ndio ninashangaa siku maiti ya babangu amezikwa, bwana nani kakangu bwana Muhammad, nimeshangaa umma wa watu waliokuja mpaka Mtongani, magari yamekwenda kushonana. Leo hii alipokuwa mgonjwa hawana hata habari Chama cha Mapinduzi. Lakini kafa ndo hatuwezi kumpata mtu kama uongo mtupu. Mimi watu wanamna naambia ni unafiki. Msimsifie marehemu kashakwenda mbele yake, ndio mnasifia nini? Kama mnataka kumsifia basi msomeni hitma. Kila kama mtaweza kila mwaka msomeni hiyo hitma. Kila kama hivi 9 Disemba wakumbukeni hao waliofanya kazi katika nchi hii. Wamejitolea muhanga. Babangu mimi mpaka alijitolea muhanga wakati Kambarage maasi mwaka 64 kama sikosei. Kulitokea na maasi, nafikiri kakangu unajua wewe. Babangu alitoka usiku saa 11 alfajiri baada ya kusikia kwenye redio Tanzania. Marehemu bibi yangu iko hai wakati huo pia naye. Anaambia nakwenda kumtafuta Kambarage. Utakwenda kumtafuta wapi Kambarage? Utamuona sana, nakwenda kumtafuta, nitampata tu. Kwa idhini ya Allah nitampata. Na alikuwa na mke wake huyu mama yetu wa kizungu alozaa naye mtoto mmoja. Wallahi mwanamke wa kizungu alikuwa mshuba, anasema siendi kokote, tutaondoka wote mpaka utupe kwa babangu mtaa wa nani karibu na Likoma pale. Alafu Edosa kamtafute huyo Nyerere wako. Baba alikuwa akimpenda sana mzee Kambarage, sana kupita maelezo. Lakini mwisho wa siku kambwaga mwenzie. Hana hata habari. Hana hata habari, wallahi wa billahi. Mimi wanazungumza kichwa, mimi watu hata siwafiche. Nasema jamani, kama kuniua na waniue, kama kunifunga na wanifunga, lakini nitasema ukweli daima, kwangu fitna mwiko. Chama cha Mapinduzi wana ubaguzi wao. Wanalindana wenyewe kwa wanajijua na wenyewe kwa wenyewe. Lakini sio vizuri. Yaani kwa kusema kweli hawa BAKWATA Mwanza kakaangu, make mimi nimekaa wala sifungui TV wala sifungui kitu chochote. Lakini nakujibu kwa sababu nakuona wewe uko karibu sana na mimi na unaona uchungu sana, unaona uchungu hasa kwa wazee wetu kina klasi wale Abdu basi na Abdu naye maskini Mungu ndo baba yangu yule, naye maskini Mungu amrehemu, naye hivyo hivyo tu, hawakujaliwa kwa kusema ule ukweli, wametelekezwa tu. Sasa haya, hata mzee Dosa, hata ule mtaa nimekuja kupata mtaa mimi Mwajami Street, umeona, sio kama ulivyoshangaa kakangu. Mwajami ni mtaa nimepata mimi, lakini babangu alipigania nguvu katika nchi hii hamna. Lakini haya yote namuelewa Mwenyezi Mungu. Na babangu akasema, Mwajami, siwezi kuweka mikono yangu nyuma mimi ati nikaombe msaada serikalini. Oh, mimi sina kazi, mimi nishakuwa mzee. Ha? Siwezi kufanya hivyo. Na babangu sikufichi, babangu mimi ndio nilikuwa nakwenda kumchukulia pesa benki. Alikuwa na nani hii fixed deposit account, kwa sababu alijua time itafika nitakuwa sina nguvu za kupata pesa, lakini hizo za fixed deposit account ndio alikuwa akizitumia mwenyewe. Hakutusumbua sisi baba yetu hata kidogo, hakutusumbua. Sijui wanangu, sijui nini nini, uongo mtupu. Hao wanasema sijui Dosa alikuwa hana nguo, hana sijui hana chakula. Mimi nasikiliza tu wanadamu. Na wake kama unavyojua, na wake wakishakuona wewe ushakuwa mtu mzima, alafu mgonjwa mgonjwa. Mama yetu simtaji kwa ubaya, yule mama aliondoka, kaondoka, ameondoka yule. Vitu vingi babangu kamuibia, vingi wamechukua ndugu zake wakizaramo, vingi sana wamechukua. Lakini hata hiyo siku ambayo baba ndio tumeshamaliza kila kitu, mimi nikamwambia dadangu, mpe vitu vyote huyu mama, mpe vitu vyote, tubakishe kila mmoja, kwa sababu ni wajibu wetu tuwe na kumbukumbu ya baba yetu ya urithi. Lakini vitu vyote tumpe huyu mama. Dadangu alikataa, nikamwambia hapana, mpe.
Tumpe, na mpaka tukampa na nyumba kakaangu. Mali kitu gani mali? Tutaienda. Na kweli mama kaiacha. Na kabla hajaiacha alikuwa ananitafuta mimi, ndugu zake walimnyanyapaa. Alikuwa anauma sana. Hata habari zinanifikia mimi, ananiita yule mama kwamba aturudishie ile nyumba, maana alizaa mtoto bahati mbaya alifariki. Aturudishie ile nyumba, bahati mbaya ndo siku hiyo napata message na siku hiyo ndo anakufa yule mama. Kwa hiyo ndugu zake walivyokufa tu ndugu zake wakaipiga bei ile nyumba. Sasa kweli Mzee Dossa mimi nasema katika watu hawa watu wa Dar es Salaam jamani wamepata tabu sana kwa kusema kweli. Huko mikoani siwezi kujua, lakini hawa watu wa Dar es Salaam sijui kwa nini. Tena katika watu wenye bahati mbaya ndo babangu mimi ndo maana naambiwa Dossa anapendwa na Nyerere. Dossa anapendwa, asipende kwa sababu gani? Na yeye ndo kamtoa Pugu, mimi na kamtoa Pugu na kila kitu baba kamsaidia. Na yule ni rafiki yake, alikuwa rafiki yake hasa wa mapenzi makubwa, wala sio kitu cha uongo. Ala na Andrew yule tuko wote pamoja. Mama Maria anajua sana. Lakini sasa mtu kama hao wewe unakula kama watoto wa Dossa nini? Watoto wa familia Dossa nini? Hatukuja hapa kwa ajili ya kutaka ushindani duniani, hatukuja hapa kwa kukufaharisha hata siku moja. Tumekuja hapa, tumezaliwa, tumeshushwa duniani, kila mtu aendelee na maisha yake, afanye maisha yake, maisha yaendelee na si vinginevyo. Sawa.
1700.
Naona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kakaangu, kwa kusema kweli vinasikitisha. Kwanza nimefurahi watu wa Mwanza kwa kweli. Kama unaweza kuufikisha ujumbe wangu kakaangu, mwambie huyo shehe wa Mwanza, mwambie hivi, mtoto wa Dossa Azizi amewapa pongezi sana na anawashukuru sana. Kwanza wanamshukuru Mwenyezi Mungu na pia anawashukuru na nyinyi mlioandaa mambo haya ya kusoma hitima kwa wale wote walipigania nchi hiyo uhuru. Mwenyezi Mungu atapa kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu wao wanakiona kigumu, kwa Mwenyezi Mungu kitakuwa kirahisi kwao. Mwenyezi Mungu atawapa jazaka yao. Mwenyezi Mungu ataondolea hasada za binadamu, majini mabaya, mashetani mabaya. Mwenyezi Mungu ataepusha na fitna katika sehemu zao za kazi na fitna katika sehemu zao za makazi. Maana fitna ni adui wa haki. Bora ya mchawi kuliko fitna, kaka yangu. Mchawi mtashinda na makarama. Wewe utakuwa unaswali usiku kumwomba Allah kwa ulinzi mkubwa. Na kuna wengine hawawezi. Sasa wakijaribu kwenye fitna wamekushinda kwenye kukuangamiza kwenye ushirikina, wakaenda sasa wanakwenda kwenye fitna sasa. Fulani yule baba yule ni jambazi yule, fulani yule baba yule malaya, au yule mama sijui usimone vile, sijui waziri yule iko hivi iko hivi. Fitna ni mtu mbaya sana. Na baba yangu fitna walikuwa wanapeleka watu kwa mzee Nyerere, baba kawasaidia wengi mno, mpaka baba machozi anataka kumtoka saa nyingine. Bahati nzuri mimi ndio nilikuwa mtoto pekee, sio kwamba niko peke yangu, lakini mimi alikuwa kipenzi chake sana maskini. Tulikuwa tunaelewana sana, na kwa sababu waume zangu, huyo mume wangu wa kwanza alikuwa kipenzi chake kabisa, na huyu bwana Ashuri ndo kabisa walikuwa wanaelewana sana na bwana Ashuri Abbas, kwa sababu baba Ashuri alikuwa mpole, mkarimu mwenyewe, maskini Mungu, alikuwa akimpenda sana mkwe na kumjali na kumthamini. Sema alikuwa mpole, haoni, hajitokezi na yeye. Bwana Ashuri hajitokeza kama baba mwenyewe, baba hivyo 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 hivyo, mtu mwenyewe mwenye hekima na busara zake tu. Leo hii watu wanatudhulumu, chama tunahangaika, huyo sijui Kinana huyo, nikamlilia mimi kuhusu hilo shamba la baba, hana habari kabisa, hana habari hata kunijibu. Kwa hiyo mimi nasema wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu, hawa watu wa BAKWATA Mwenyezi Mungu awape nguvu, afya njema, waendelee katika maisha yao kwa wema na hisani, kwa kusema kweli, na Mungu atawapa jazaka yao inshallah. Kwa hiyo salamu zangu, kama utafika na kakaangu au kuwapigia simu, ambie mtoto wa Dossa Azizi jamani, anasema waendelee hivyo hivyo. Nilikuwa sijui kama hiyo miaka miwili huko alikuwa nani, waendelee hivyo hivyo kwa rehemu hao wazazi wazee wetu waliotangulia mbele ya haki.
Make yote ni sababu tu Mwenyezi Mungu kuwachagua wale wapoteze mali zao, wapoteze shughuli zao, waache shughuli zao, waache familia zao kwa ajili ya watu. Kumbe baadaye watu hao wanakuwa nduli Idi Amin. Hata huyo Idi Amin ana afadhali. Basi inshallah kakangu, make nimesoma samani, make sauti yangu kavu, alafu sisikii vizuri kwa sababu ya pressure niliyoipata. Kwa hiyo kakangu, naomba si kwamba nimesema kwa ukali, unisamehe sana kakangu Mohamed. Samehe ndugu yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. اللهم أوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم، وما هللناه من التهليل، وما صليناه من الصلاة على النبي، وما استغفرناه من الاستغفار، هادية نازلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وإلى أئمة المجتهدين إمام أبو حنيفة، إمام مالك، إمام شافعي، إمام أحمد بن حنبل، وإلى شيوخنا الكرام في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. Dua yetu leo tunawarehemu wazee wetu, mashehe zetu, ndugu zetu Waislamu ambao walishiriki katika kupigania na kuutafuta uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Nyote mnajua wamekuwa wakitajwa wengi, wanaotajwa maarufu, wanajulikana, lakini wako ambao kwa bahati mbaya inawezekana hawatajwi kwa bahati mbaya, labda kwa makusudi au kwa vyovyote itakavyokuwa. Kwa tumeona sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza toka jana, toka mwaka juzi tumeanza na utamaduni huu mwaka jana. Kila ifikapo tarehe 9 Desemba tunafanya dua kama hii. Mwaka huu imeangukia leo tarehe 8 ndio siku ya maulidi yetu ya mkoa. Tumeona pamoja na kumswalia Mtume, pamoja na kupanda miti, pamoja na kujitolea damu, basi mchana huu tuwe na dua maalumu ya kuombea hawa ambao leo ni fahari yetu. Leo tunajivunia nchi nzuri, nchi ya raha, nchi ya furaha, nchi ambayo ina amani, ina utulivu, nchi ambayo kila mmoja anatamani kuishi ndani yake. Yote mazuri haya, watu leo wanakula mshahara, watu wanatembea wakijifakhiri na kadhalika, ni kwa hawa wazee waliopigania uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo tutasoma wachache, sio wote. Naomba kusisitiza hawa tutakayewataja na kuwaombea Mungu sio wote, wako wengi sana ambao hatukuweza kuwafikia, na haya tumeyafanya kwa usaidizi wa mzee wetu ambaye ni rajulu tarikh, ni bwana wa tarehe, bwana wa historia, Sheikh Mohamed Said ametusaidia baadhi ya majina kwa juhudi aliyoifanya kutembea katika maeneo takriban 7 katika nchi kuwatafiti majina kama haya, lakini tumeyapata pia kutoka kwa ndugu zetu wa Mwanza, mwenyekiti wetu pale Mwanza Abu, lakini Bwana Jidawi amefanya jitihada kutukusanyia kule Kigoma, ndugu yetu Bwana Ababi bini Juma Alhei naye amejitahidi kutukusanyia. Tumewasiliana watu wa Kagera, Tanga na baadhi ya maeneo Tabora, tumepata baadhi ya majina na hayo tutayataja hapa. Allahumma sil thawaba ilaihim, Allahumma sil thawaba ilaihim, Allahumma sil thawaba ilaihim, Allahumma sil thawaba ila Mufti Sheikh Hassan bin Amiri, Allahumma sil thawaba ila Sheikh Muhammad Ramia wa Sheikh Suleiman Takadiri, Sheikh Abdullah Rashid Semba, Sheikh Muhammad Yusuf Badi, Mshume Kiyate, Mwinjuma Mwinyikambi, Makisi Mbwana, Jumbe Muhammad Tambaza, Sheikh Haidar Mwinyimvua, Suleimani Masudi Mnonji, Yusuf Chembera, Salumu Mpunga, Musa Lukundu, Ahmad Adam, Awadhi Msham, Haruna Idi Taratibu, Omari Suleiman, Hamisi Heri, Muhammedi Kajembe, Mwalimu Kihere, Maka Omari, Rashid Makoko, Yusuf Olotu, Abdallah Muhammad, Abdallah Kivuruga, Maulidi Kivuruga, Fundi Muhindi, Bilali Rehani Waikela, Saleh Tambwe, Salumu Abdallah, Abubakari Mwilima, Mlapakolo, Suleimani Kagobe, Klesti Abdallah Sex, Abdul Wahid Klesti Sex, Ali Klesti Sex na Abbas Klesti Sex, Senjen Abdallah Plantan, Mashado Ramadhani Plantan, Waziri Dosa Azizi, Shabani Gonga, Juma Suleiman, Hamza Kibwana Mwapachu, Ali Mwinyi Tambwe, Saadani Abdul Kandoro, Idi Faizi Mafongo, Idi Tosiri, Rashidi Ali Meli, Sharifu Abdallah Omar Attas, Ali Mshamu, Suedi Kagasheki, Ali Migeyo, Idi Tulio, Bibi Titi Muhammad, Tatu binti Mzee, Hawa binti Maftaha, Halima binti Khamisi, Chiku binti Saidi Kisusa, Sharifu binti Mzee, Fatma Matola, Nyanga binti Chande, Zurula binti Abdurrahman, Mama binti Mwalimu, Halima Selengia, Amina Kinabo, Zena Maua binti Sultani Binoti.
اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له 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 وارحمه. اللهم اغفر له اللهم اغفر له
Allahumma sil thawaba ilayhim, Allahumma sil thawaba ilayhim, Allahumma sil thawaba ilayhim, Allahumma sil thawaba ilayhim, Allahumma ghafir lahum warhamhum waskinhum fil janna, Allahumma in kanu muhsinin fazid bi ihsanihim wa in kanu musii'un fatajawaz anhum wa laqim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sheikh Mtumwa Suleiman Kagobe, Saadani Abdu Kandoro, Ganja Farijalla Lipungu, Omari Rajabu Kakolwa, Mzee Bakari Kazema, Mzee Ramadhani Karume, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Sheikh Hussein Kitumba, Sheikh Hussein Kitumba, Mzee Ramadhani Bukuku, Mzee Walidi Amani, Mzee Ramadhani Hamisi Kileche Mkatakadi, Mzee Salehe Makura, Sheikh Mahmudu Kiumbe, Mzee Ramadhani Mazi, Mzee Isa Ponda, Mzee Ramadhani Muhehe, Mzee Msafiri Muanda, Mzee Majuto Goba, Mzee Omari Buhoro, Mzee Baruani Mgandirwa, Mzee Omari Songoro, Mzee Huseni Majaliwa Mwevi, Mzee Ramadhani Kambi, Mzee Saidi Kitete, Mzee Changuvu Bomba, Mzee King Sulemani Mgeni, Mzee Abedi Lumba, Mzee Ali Lubumba, Mzee Juma Ngaiwa, Mzee Khalfani Kambiro, Mzee Ramadhani Hayeshi, Mzee Ali Juma Alhei, Mzee Ahmedi Akilimali Kilume Snowaiti, Mzee Juma Rangam, Mzee Isa Hamisi Kamana, Mzee Athmani Fukuza, Mzee Ali Msawira, Mzee Maulidi Bilali Fungu, Mzee Maulidi Abdallah Gungu, Mzee Masudi Magenzi Gungu, Mzee Maulidi Mikongo Gungu, Mzee Abdallah Hassan Mihayo, Mzee Hamisi Rajab Mwanandenda, Mzee Kafimbo Omari, Mzee Muhammedi Kiziela Wagungu, Mzee Ramadhani Rukuba Wagungu, Mzee Khalfani Ibrahim Kamanga Wagungu, Mzee Zaidi Baraka, Mzee Mrisho Rubibi, Mzee Rashidi Kamwaga, Mzee Hamisi Sango, Mzee Maulidi Hamsini, Mzee Musa Bakari, Mzee Zakuani Athumani King'ombe, Mzee Haruna Idi Taratibu, Mzee Masudi King'ombe, Mzee Mrisho Bambe, Mzee Shabani Maranda, Mzee Majuto Mranga, Mzee Salumu Amani Zungo, Mzee Rajabu Mabira, Mzee Ibrahim Almasi Umba, Mzee Ahmad Ibrahim Karenga, Mwalimu Haidan Mangapi, Mketa Almasi Mkweta, Mzee Juma Nyembo.
اللهم اغفر له اللهم اغفر اللهم اغفر له وارحمه.
Allahumma salli thawaba ilayhim, Allahumma salli thawaba ilayhim, Allahumma salli thawaba ilayhim, Allahumma salli thawaba ilayhim, Allahumma ghafir lahum warhamhum waskinhum fil janna, Allahumma in kanu muhsinin fazid bi ihsanihim wa in kanu musii'un fatajawaz anhum wa laqim bi rahmatika ya arhamar rahimin.